Nikushukuru sana kwa kuamua kuungana nami hapa Viwanjani Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na tuangalie yale yanayojiri pale viwanja vya Jangwani. Timu ya Yanga inatamani kukutana na watani wao Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii kulipiza kisasi kile walichokipata cha mabao 4-1 katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba Sports Club ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Lakini wakati huo huo uongozi wa Yanga umemtega kiungo Bernard Morrison kuhusu mkataba wake na klabu, na kwa mara ya kwanza katika historia ya mchezo wa kubahatisha mshindi wa jackpot ya SportPesa katoa milioni 20 kwa watoto yatima. Taarifa yote hii anakuja nayo hapa Nasibu Mkomwa.
Takribani siku mbili zimepita tangu kiungo mshambuliaji wa kimataifa raia wa Ghana anayechezea klabu ya Yanga Bernard Morrison aseme mkataba wake na Yanga umefikia ukomo siku ya Jumanne Julai 14, lakini klabu ya Yanga kupitia kwa afisa habari wake Hassan Bumbuli amemjibu mchezaji huyo mwenye vituko vingi uwanjani na nje ya uwanja kwamba ana uhakika juu ya kumalizika kwa mkataba wake na Yanga, uongozi unamruhusu akasaini timu nyingine.
Kama hana mkataba na Yanga, hatutaki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young African Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba, akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende. Hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Wakati huo huo, Bumbuli amesema kwa sasa akili yao ni kushinda mechi zote zilizosalia za ligi kuu kwa lengo la kupigania nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo itakayowapa nafasi ya kucheza mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club.
Tumekuwa na maandalizi ya kama siku mbili kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, na tunataka hizi pointi 3 ili tuweze kushika nafasi ya pili. Kwa kanuni zinavyoonekana na kwa dalili zinavyoonekana ni kwamba wenzetu wanaweza wakachukua kombe la FA kwa dhamira yao ya kuchukua makombe mawili, na kwa mujibu wa kanuni tutakutana nao kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani. Kwa sisi tunataka tuchukue nafasi ya pili, tukutane nao tujue kwamba kama wametufunga hapa basi na sisi hapo tunataka tujiulize walitufungaje.
Na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa ya hapa nchini asubuhi ya leo imemtangaza mshindi wa jackpot ya milioni 280 Jamali Abdallah, mkazi wa Ilala jijini Dar es Salaam, ambaye kwa mapenzi yake mwenyewe amesema katika kiasi alichoshinda atatoa asilimia 10 itakayokwenda kwa watoto wenye uhitaji.
Leo tuna mshindi wa jackpot aliyoipata wiki iliyopita. Huyu ni kijana anaitwa Jamal Khalfani Abdalla. Yeye amepata shilingi milioni 288 kwa kutabiri sawa matokeo ya mechi 13 wiki iliyopita.
Swali lako zuri sana umeuliza, lakini kiufupi niseme kwamba kiasi ambacho nimejishindia 10% of it nitasaidia watoto yatima. 10% of it nitaenda kusaidia watoto yatima.
Mshindi wa jackpot hiyo pia ni mshabiki wa timu ya Yanga, hivyo wadhamini wa klabu ya Yanga hawakusita kumletea wachezaji wa Yanga akiwamo nahodha msaidizi Juma Abdul aliyempongeza kwa kitendo chake cha kuwakumbuka wasiojiweza.
Hasa kwa watu vijana kama sisi, unajua wanapopata pesa kama hii unakuwa na mambo mengi sana katika kichwa chako. Lakini Bwana Jamali hapa amegusia swala moja katika pesa yake ambayo atakaipata, basi asilimia 20 ataipeleka kwa watoto yatima. Mimi nimefurahi sana.
Na kimataifa, kocha Zinedine Zidane wa Real Madrid amefurahia taji lingine la ligi baada ya kutangazwa rasmi hapo jana kutwaa ubingwa wa ligi kuu.
Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane anaamini taji la La Liga walilotoa Alhamisi usiku ni bora kuliko mataji matatu ya ligi ya mabingwa waliowahi kuyatwaa. Madrid imetoa taji la 34 ligi kuu baada ya kushinda magoli 2-1 mbele ya Villarreal. Timu hiyo imeshinda michezo yote 10 tangu kurejea kwa ligi baada ya mapumziko ya miezi mitatu ya likizo ya COVID-19. Zidane ametoa mataji 11 na Real Madrid akiwa kocha, pia aliwahi kutoa La Liga akiwa mchezaji wa timu hiyo.
Godfrey Kusolwa, hayo ndiyo yaliyojiri katika viwanja.
Naam. Mafanikio ya Zizou, naona anaendelea kuonyesha ule umwamba wake.
Tangu akiwa mchezaji wa Real Madrid mpaka sasa hivi kocha wa Real Madrid bado anaendelea kupata mafanikio.
Madrid. Bila shaka. Asante Jacob Mbuya kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, nawe kwa kuweza kutufuatilia. Tunaishia hapa kwa shukrani pia kwa timu nzima iliyoweza kufanikisha. Tukutakie tu usiku mwema.